Wananchi wa kata ya Mzingani tawi la Suji wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata yao. Wakizungumza wakati wa zoezi la uandikishwaji wa kadi za kielektroniki, wananchi hao wamesema juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio zilizowafanya wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kupata kadi za kielektroniki za Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwa jina naitwa Said Sefu Ali, ni katibu wa tawi la Suji. Leo tunaendelea na zoezi la kusajili wanachama kielektroniki, zoezi ambalo lilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambalo likashuka katika ngazi ya mkoa kuhimiza, ngazi ya wilaya, kata hadi tumefikia matawi. Leo tangu asubuhi tunaendelea kusajili na bado mpaka sasa hivi watu wanaendelea kujitokeza. Nadhani itakuwa ni zoezi endelevu, lakini pamoja na yote tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatupa wepesi kwa wanachama kujitokeza kwa wingi kwa mambo anayofanya mazuri. Sisi bado tuna imani naye na katika tawi letu la Suji atapata kura 100%. Yeye pamoja na viongozi wengine ambao watachaguliwa, tukizingatia tuna uchaguzi wa serikali ya mtaa, wale nao wote watapita kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunamhakikishia katika tawi letu la Suji hakuna mtaa ambao utapotea kwa zoezi la leo lilivyokuwa limeenda vizuri tangu kuanzia saa 2 asubuhi hadi sasa hivi saa 10, lakini watu bado wanaendelea kujitokeza. Mshukuru mbunge wetu wa jimbo la Tanga Ummy Mwalimu kwa miradi anayoileta ambayo anaipokea kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Tunayo dispensary katika tawi letu ambayo katika kata yetu ya Mzingani, lakini tunayo na kukarabatiwa majengo ya shule pamoja na hela za jimbo ambazo zimeingia kwa ajili ya kujenga vyoo. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu Rajabu ambaye anasimamia sana Chama cha Mapinduzi katika mkoa wake, na ndio maana na sisi tunazidi kupata hamasa kila kukicha, kizingatia anajitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha chama kinaendelea kila siku. Ninaambia wanachama jitokeze kwa wingi, lakini waendelee kukiamini chama chao kama leo walivyojitokeza kwa wingi na wanavyoendelea kukiamini chama chao, waendelee kukiamini pamoja na kumwamini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa na mwenyekiti wa wilaya hadi wa kata na wa tawi.
Naitwa Rukia Shabani Mapinda, niko tawi la Suji, kata Mzingani, wilaya ya Tanga. Mimi ni mwanachama wa muda mrefu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya. Hao watoto wetu wa siku hizi wanasema mheshimiwa anaupiga mwingi, na mimi naukubali, ni mwingi mno. Mpaka upande wa pili wanapiga piga kelele, lakini tunasema mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe, mti usiokuwa na matunda haupigwi mawe. Mheshimiwa Rais, nakuomba endelea hivyo hivyo, kazi unazozifanya ni nzuri na zinaonekana, sio kwenye Chama cha Mapinduzi tu, hata kwa wapinzani. Sasa hivi wapinzani wanaona raha na wanatamani hii hali iendelee, na sisi pia tunakuombea Mungu uendelee kuongoza nchi hii. Haijawahi kutokea katika nchi hii. Pesa zinazokuja huku kwenye matawi, kwenye kata, kwenye mitaa ni nyingi mno. Hata sisi kwa mara ya kwanza tumeweza kupata dispensary katika kata yetu, tawi letu la Suji, kata ya Mzingani. Tawi dogo, lakini tuna dispensary tena ina hadhi, ina tiles, ina kila kitu. Tumefurahi sana. Shule zimekarabatiwa, mwendo kasi. Mi juzi kidogo nilifikiri niko Marekani nilipokwenda Dar es Salaam, flyover, matreni hayo, yani haijawahi kutokea. Hii ndio mara ya kwanza. Bwawa hilo la Nyerere, umeme unamwagika. Nasema kazi ni nzuri, endelea kufanya kazi, wala usihofu, tuko nyuma yako. Tembea kifua mbele, ukijua una wafuasi wazuri. Umeingia kwenye zoezi zuri ambalo hatukulitegemea kama litakuja, la kadi za elektroniki. Tunaingia kwenye uchaguzi. Sisi hapa tuna kazi ya kuhamasisha usiku na mchana, hatulali. Chama chochote kinachoongoza nchi kinataka kishike dola, Na kama ni kushika dola tutashika tena kwa kishindo. Safari hii sio kama hii siku zote, hapana, kura zitazidi. Tumeshajipanga na kazi inaendelea. Tunahimiza kina mama, ingaje siku hizi hawa watoto nao wana tabia hawa vijana, kuna safari isio na mzee. Safari yetu lazima sisi wazee tuwaongoze vijana, wawe nyuma yetu, wafuate maadili, waweze kujua nini kinatakiwa kufanya katika nchi hii. Ndio maana tunasema tunaingia nyumba kwa nyumba kuhakikisha wakina mama wanachukua fomu kwa wingi kugombea nafasi za uongozi, na vijana wanachukua. Hakuna msafara usiokuwa na mzee, msafara huo unakuwa hauna baraka. Kwa hiyo kazi tunaendelea nayo. Fungia ndani ya chumba, yaliyo nje huyajui. Sasa mimi nawashangaa wapinzani wanapopiga kelele, oh, mheshimiwa anasafiri, mheshimiwa. Ndiyo tena mama, kama kuna safari za kuongeza ongeza, manake huko ndio kuna mambo utakayoyajua mazuri na utayaleta huko. Mimi naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mdogo sana, lakini niliweza kwenda kujifunza local government Marekani katika state ya Ohio. Niliporudi ndio tumeanzisha haya mambo ya mitaa, serikali za hii nani, kwenye uongozi wa serikali za mitaa tulikuwa nao, lakini kuna vitu ambavyo tulikwenda kule tukajifunza, tukaja huku ndio tumefikisha sasa mpaka kuwa na dispensary kwenye matawi kwenye mitaa. Haya yote tulikwenda kujifunza toka 2002, lakini leo tunafanyia kazi. Sasa usihofu wanaposema unasafiri, safiri. Unasafiri kwa faida ya Tanzania, unasafiri kwa faida ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Wanahitaji maendeleo, na maendeleo yako yale ya kuona physical na kuna theory. Sasa hatuwezi kufanya theory bila kuwa na practical. Lazima utembee, ukaone, utuletee. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, akuongoze, uweze kutufanyia mema, akupe umri mrefu ili na sisi tuweze kufaidika na busara zako na hekima zako.
Mimi naitwa Jamal El Ismail, nilikuwa diwani wa kata hii ya Usagara miaka mingi iliyopita.
Karibu.
Mimi ni mwana CCM menyo. Ya kuzungumzia ni mengi, lakini nataka nizungumzie chaguzi zijazo na vipi tunaweza kuingia katika chaguzi hii tukitoa kipaumbele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Inajulikana ulimwenguni mzima kwamba ukimsomesha mama basi umesomesha jamii. Mama Samia Suluhu Hassan ana sifa nyingi sana, naweza kujaza makaratasi mengi sana, lakini katika kipindi hichi kidogo tu mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi yamepatikana. Fedha zetu zinalingana na fedha za kigeni. Hivi sasa tuna fedha za kigeni chungu mzima kwa ajili ya mama. Mama ameamua kwamba afungue nchi hii ili iwe na maingiliano na kila nchi. Rais wa Marekani amekuja hapa kuja kutuangalia sisi na kuangalia maendeleo. Hakuna nchi ambayo ilikuwa tajiri yenye uwezo kama Marekani. Kaileta hapa utalii. Utalii sijui ulikuwa tunapata sijui milioni 1 sijui kwa mwaka, sasa tunapata milioni zisizokuwa na za idadi. Mama amefungua sana, ameleta maendeleo sana, mahospitali, majumba, na miradi ya kusaidia akina mama. Huu ni wakati mimi nazungumza specifically ya akina mama kufanya ari kubwa ya kujitokeza na kuwashawishi wanawake wenzao waweze kutoka kwa wingi zaidi kuweza kupata kura Mama Samia. Asichoke mtu, hata akiwa mgonjwa siku hiyo ende akajiandikishe. First thing, first and foremost, lazima watu wakajiandikishe. Hizi ni tenets ambazo mbili ambazo ni muhimu. Wende wakajiandikishe, na pili washawishiane ile siku ya kwenda kupiga kura. Unaweza kuandika, unaweza kwenda kuandikisha alafu usitoke kwenye kura. Na kila mwenye anaweza kumbeba mwenzake mgonjwa mzima, basi wanawatoa na kina mama wote wanakwenda piga kura. Iwe ni exceptional.
Kwa majina naitwa Mwaita Ali Jumaa maarufu Mwaita Biro, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Mzingani kupitia UVCCM. Nipo hapa kwa swala zima la usajili unaoendelea wa kadi za electronics. Nimefurahi sana tokea asubuhi watu wengi wamejitokeza kwa wingi Kwenye swala zima la uandikishaji wa kadi za electronics. Nimehamasika sana na tawi la Suji, katibu wao ameonyesha jambo kubwa sana. Tawi la Suji ni moja tawi ambalo limeonyesha jambo kubwa. Kata yetu ya Mzingani tulizungumza hilo swala la kufanya hii swala la kadi za electronics, lakini kata ya Suji imeanza na katibu wao bingwa Saidi ameonyesha mfano mkubwa. Watu tokea saa 2 asubuhi wamejaa mpaka saa hizi saa 10 watu wanaendelea na swala zima la kujiandikisha. Kama nilivyoona tawi la Suji watu wengi ni wafanyakazi wa serikali, lakini nimefurahi wengine walikuwa wako makanisani, wengine walikuwa na shughuli nyingine, lakini walikuwa wanajitokeza kwa wingi, hususan wanakuja kwa awamu kwa awamu. Kwa hiyo tokea saa 2 mpaka muda huu watu wanaendelea na zoezi mpaka tunaamini tutafika saa 12 jioni. Kwa hiyo nitoe rai kwa mitaa mingine kwenye kata ya Mzingani wafanye zoezi hili endelevu, lisiwe tu leo wala isiwe kama ni weekend. Kuna mitaa mingine huko ya Sahare kijijini watu wengi wanafanya biashara, wavuvi tunaweza kuwapata hata siku za kawaida. Kwa hiyo waendelee kufanya swala kama ile. Faida ambayo inapatikana kwenye zoezi hili, ukiwa na kadi ya electronics ya Chama cha Mapinduzi itakuweka kwenye status nzuri, unaonekana ni mtu ambaye wa heshima, ni mtu ambaye unajaliwa na chama, kwa sababu watu wengi, hakuna chama ambacho kina kadi electronics zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Jina naitwa Verena James Ngirwa. Zoezi ni zuri, maana ukija hapa hauchelewi, hamna foleni. Kwa hiyo nyinyi wananchi ambao mnaogopa kwamba nikienda kuna foleni, kwa hiyo mje, mnakaribishwa mje zoezi, kwa sababu linaendelea vizuri, hamna changamoto kwamba foleni nitakaa sana, hamna. Unakuja tu unaandikisha, unasajiliwa, unaondoka zako. Vitu ambavyo vinatakiwa katika zoezi hili, unaweza ukawa na kitambulisho cha taifa au kadi yako ya CCM kama unayo, au kadi ya kupigia kura pia kama unayo, unaweza ukaja nayo. Sababu hizi kadi ni nzuri na chama kinapiga hatua kutokana na hizi kadi za elektroniki, kwa sababu zinarahisisha hata ulipwaji. Kama unataka kulipia unaweza ukalipikia kielektroniki. Kwa hiyo huwezi kwenda kwamba naenda siku unatafuta siku kiongozi ukalipia, kwa hiyo unaweza ukalipia kielektroniki. Kwa hiyo mnakaribishwa na viongozi wetu pia. Sasa mtaa wa Suji, wa katibu wetu wa chama chetu cha hapa mtaa wa Suji, kwa kweli ni wanafanya vizuri, tunashukuru na chama kimeimarika. Kwa hiyo tunaendelea, kazi inaendelea vizuri.
Pamela Chaula, Tanga TV.